Vanessa Mdee Ijumaa ya wiki hii alikuwa akichat na followers wake kwenye akaunti yake ya Instagram. Unafahamu sasa hivi Insta wameleta option ya kwamba unaweza ukaweka ile option ya followers wako ama mashabiki zako kukuuliza maswali kupitia Insta story yako. Sasa naye vile vile aliweka ile, akaomba followers wake wamuulize maswali kwa sababu alikuwa na time ya kutosha kuyajibu maswali yote, au sio?
Yeah, umekuwa ni utaratibu wa wasanii wengi sasa hivi kuweka nafasi kwa mashabiki zao kuuliza maswali, na of course wao pia wanakuwa wanawajibu vizuri. Kwa hiyo sisi tunapata kujua msanii nini ambacho anafikiria na mengi kumhusu yeye.
Yeah.
Yeah.
Sasa ameweza kujibu maswali mengi sana, unaelewa maswali, nimeangalia maswali karibia sijui 30 au 30 na kitu hivi.
Yeah.
Na katika maswali hayo mengine obviously ni maswali ya kawaida, lakini kuna maswali ambayo 10 tumeyachagua tukaona haya watu wengi pengine walitamani sana kuyasikia, na yeye by the way ameyajibu. Amejibu kuhusiana na JUX, kuachana yeye na JUX, penzi lao na nini.
That's right.
Unafahamu tangia mambo haya yatokee, Mimi Mars tu ndo aliweza kuongea kwenye interview kwamba JUX na Vanessa wameachana, ila wao wenyewe hakuna hata mmoja aliyekiri kupitia interview yoyote. So nadhani watu wengi walikuwa wanasubiri kusikia wao wenyewe wakiconfirm, unajua zile.
Yeah. Kweli.
Sasa ameweza kujibu kuhusiana na hilo Vanessa kuachana na JUX, lakini ameongelea collabo yake nyingine na JUX, ameongelea collabo na Diamond Platnumz, lakini amejibu vile vile kuhusiana na kufanya project na Fally Ipupa, na amejibu, kuna mtu alimchokoza hapa akasema wewe ni Team ZARI ama Team HAMISA?
HAMISA.
Yeah, amejibu hilo swali, yeye ni timu gani, na lakini amejibu kuhusiana na issue ya mawigi. Unafahamu sasa hivi mawigi yametangazwa kupanda, kodi inapanda, umeona eh?
Kodi.
Na Vanessa ni mtu ambaye anavaa sana hizo wigs na nini, unaelewa.
Yeah.
Amejibu kuhusiana na hilo. Lakini amejibu swali lingine ambalo hili linahusu combination ama mchepuo ambao waliusoma advance.
Combination.
Watu wengine nadhani mtakuwa surprised hapa. Mkimwangalia Vanessa mnaweza kuona kama kadada fulani vikarembo rembo ambako pengine upstairs kako smart, lakini shule huwezi kuamini alisoma vitu vigumu.
Namchukulia poa.
Sasa amejibu kuhusiana na hilo, au sio bwana?
Yeah. Eti vitu vigumu.
Yeah, sasa kwa mengine mengi ambayo amezungumza Vanessa tutazungumza hapa, tutaanza na swali moja baada ya jingine. Of course tutaanza na hili swali rahisi kabisa.
Yeah.
Hapa huyu shabiki alimuuliza, did you ever study A level? And if yes, what combination? Kwa maana ya kwamba ulishawahi kusoma advance ama A level?
Yeah. Advanced.
A level ni kwa maana ya form 5 na form 6.
5 kuna form 6.
Akasema ndio. Na followers wake, huyu shabiki alimuuliza kama ni kweli ulisoma mchepuo gani, unaelewa? Vanessa akasema ndio, nilisoma PCB, kwa maana ya kwamba physics, chemistry na biology.
Hatari sana. Ukimwangalia Vanessa ni mwanamuziki, anafanya sanaa, lakini huwezi kudhani kwamba pengine alisoma masomo magumu. Unajua zile PCB mzee sio mchezo, form 5 form 6 pale.
Yeah. Combination ambayo wengi walikuwa wanaikimbia shule hiyo.
Yeah, hivyo biology, physics, chemistry, unajua zile ni kombi ambayo kiukweli ni ngumu sana, na watu ambao walisoma hiyo combination wanaelewa ni kwa nini tunasema hivi combination ni ngumu sana. Lakini kwa Vanessa amesoma, na nadhani wengi, mimi nilikuwa sijui, nikimtazama nilihisi labda amesoma masomo ya art, saba HKL, umeona hivyo, lakini kumbe amesoma PCB, science, daktari kabisa.
Yeah. Yeah. Anoma.
Hongera sana kwake.
Ametukimbiza. By the way, mimi mwenyewe PCB nilishinda kabisa nisome CBG. Unajua zile.
Inabidi wapi?
Nimesoma CBG.
I say yes.
Yeah, so tuangalie mwingine huyu ambaye alimuuliza swali lingine, aliulizwa kuhusiana na issue ya mawigi. Unafahamu sasa hivi mawigi yamekuwa ni mtihani kidogo, yanakoelekea kutokana na kodi kupanda.
Yeah. Mtihani kweli kweli.
Sasa akasema hivi, can I have one wig? Unajua sasa zile. Vanessa akasema okay, wig giveaway coming soon. Sasa huyu aliuliza kwamba pengine anaweza kupata wigi moja, unajua zile mawigi haya ambayo anavaa Vanessa. Vanessa akasema ataanza kuyatoa hayo mawigi hivi karibuni.
Vanessa, yeah.
Nadhani pengine anataka kufanya kama alivyofanya Lulu Michael ama Elizabeth.
Okay.
Lulu ingawa aliyauza, lakini naona yeye aliuza nguo.
Yeye anatoa watu yeah.
Yeye naona atatoa bure kabisa.
Kila mtu awe nayo.
Yeah.
Maana pengine kuna wengine wanaweza kayakosa. Wakashindwa kununua. Kwa hiyo mapema anaamua kusaidia maraia.
Maybe. Yeah. Na utakuwa unalivaa, maana najua anavaa mawigi ya gharama. So utakuwa unalipiga ma spray manini, unalisafisha, unalivaa tena.
Yeah, hivyo. Litavaliwa hilo akilipata Jasmine Vingweta. Atalitoa damu.
Au sio? Sawa. Sasa hayo ni maswali mawili. Swali la tatu aliulizwa kuhusiana na are you working on project with Fally Ipupa, kwa maana kwamba kuna kazi yote unafanya na Fally Ipupa. Akasema yes, and amesema yes, it's fire, kwa maana kwamba ndio na ni moto sana.
Itakuwa kazi kubwa sana hiyo mzee.
Yeah, unafahamu mwenyewe alishawahi kushare vile vile kuhusiana na project yake na Fally Ipupa.
Asikwambie mtu. Hiyo kazi kubwa sana hiyo.
Yeah, akaulizwa kuhusiana na swali lingine ambalo hili ni la nne, si ndio?
Swali la nne aliulizwa kuhusiana na collab yake na Diamond Platnumz.
Okay.
Akaulizwa kwamba fanya hima urekodi chuma kingine baina wewe na Diamond Platnumz. Yeye alichokijibu aliweka tu emoji ya Simba, umeona?
Hii itakuwa sana ngoma ya Vanessa sasa.
Maybe.
Umeona nampa collabo Diamond.
Yeah.
Itakuwa nyimbo kubwa ndugu yangu, asikwambie mtu.
Maybe. So, haya, swali lingine aliulizwa kuhusiana na rangi gani ambayo anaipenda. Huyu shabiki alisema hivi, what's your favorite color? Kwa maana kama ni rangi gani ambayo unaizimia ama unaipenda.
Rangi gani?
Vanessa akasema nyeusi ama black. Kwa maana kwa kizungu ni black, si ndio bwana?
Mara nyingi wanawake wanapenda hizi purple, pinki, lakini ameni surprise black kama wewe, maana wewe pia ni mpenzi wa black.
Yeah. Na yeye mwenyewe black ndo favorite color yangu.
Lakini black ni mambo ya gizani mzee, eh?
Ai, hizo imani tu.
Giza giza huko, mambo ya kuzimu. Sio mbaya lakini.
Sio mbaya. Unajua by the way kama hujui black bwana ina haichagui.
Au kwa sababu yeah.
Black unaweza ukavalia kiatu chochote cheupe, unajua zile bado ika make sense. Ni rangi ambayo inaingiliana na rangi nyingi sana, umeona?
Ni color nzuri, yeah.
Yeah.
Kabisa. Kwa hiyo unajua sisi pia ni weusi. Black people, kwa hiyo lazima tupende black.
Sawa.
Yeah.
Swali lingine aliulizwa. Huyu kwanza alisema tu sina swali ila all I can say is I love you so much, I want you to know that. Sasa Vanessa akamjibu akasema kwamba namuona Wema kwa DP yako, let's pray for her and I love you too. Sasa kwa maana kwamba namuona unafahamu Wema yupo gerezani, so na yeye vile vile anaungana na wale wote ambao wanamuombea Wema mema kwa ajili ya kutoka mapema na pengine mambo yake yaende vizuri, kwa maana Mwenyezi Mungu amwekee wepesi, au sio bwana?
Yeah, ni yeah, kweli. Japokuwa hajampost lakini nadhani anaguswa na anamwombea kila dakika.
Yeah. Unafahamu alishawahi kwenda gerezani kukaa rumande, so ana experience.
Yeah, ipo. Yeah, kipindi kile, yeah, naelewa, yes.
Yeah. Umeona? Sasa swali lingine yule alisema hivi, could you please collabo with Juma JUX again? Kwa maana ya kwamba vipi mnaweza tafadhali mnaweza mkafanya collabo na JUX tena?
Yeah, yes.
Akasema we have one, kwa maana kwamba wanayo hiyo moja. Umeona?
Nadhani kwenye EP yake itakuwepo hiyo ngoma.
Yeah. Aha.
Yeah.
Sawa. Sasa alikuja kuulizwa na swali la kuachana sasa hapa. Hapa nadhani ndio wengi walikuwa wanapasubiri hapa.
Yes.
Huyu aliuliza akasema hivi, wewe na Juma mmeachana? Vanessa akasema ndio, lakini we are good friends and forever family. Kwa maana kwamba ndio tumeachana lakini bado ni marafiki wazuri na milele tutaendelea kuwa kama familia.
Safi. Mengi yalizungumzwa unajua mitaani, kila mmoja anaongea wameachana nini, lakini Vanessa mwenyewe na JUX hakuna yote ambaye alizungumza, sio kwenye interview wala wapi, lakini kupitia hayo maswali basi nadhani amejibu maswali ya watu wengi sana kwamba vipi kuhusu mahusiano yao.
Yeah. Yeah.
Lakini unajua hakuna kitu kikubwa kama kuzungumza mwenyewe kukusikia, yani kuthibitisha kwamba ni kweli hakuna hichi hakuna hichi.
Yeah.
So right now nadhani kila mmoja amefahamu na hakuna maswali ya anauliza vipi?
Kabisa. Yeah. Hakuna tena maswali. Unajua kuna mtu tulikuwa tukiweka habari hapa anasema hivi, Vanessa akasema wapi? Nyinyi mmesikia wapi? Of course mtu kama Mimi Mars sisi tunamsikiliza kwa sababu yule ni mdogo wake.
Yeah.
Unajua hawezi akaamka leo eti asubuhi akaanza kukusema tu eti wameachana afu hawajaachana.
Wadamu kabisa. Yeah, ni kweli.
Unajua zile. So wengi tuliamini baada ya Mimi Mars kuanza kuongea, unajua zile kusema kweli kwamba wameachana. Na tusingefikiria kama Mimi Mars anaweza kutunga habari zake tu eti unafahamu yule ni dada yake, sio tu dada yake, ni dada yake wa damu, unajua zile.
Achana. Yeah. Yes. Na namheshimu.
Yeah, so kutokea pale wengi tukajua hivyo, na mwenyewe ameweza kuconfirm hii issue kwamba hawako tena pamoja na JUX na kila mtu amekuwa na maisha yake. Nimeona Vanessa ingawa amekuwa kuna time alipost kwenye account yake ya Twitter tukazungumzia hapa kuhusiana na kipindi ambacho anakipitia, imekuwa ni kipindi kigumu sana kwenye mahusiano na nini, lakini naona sasa hivi ame move on.
Yeah. Iko vizuri, yeah.
Ukiingia kwenye account yake ya Instagram unaweza ukaona the way anavyoishi maisha yake sasa hivi. Amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha ana furaha sana. The same as JUX.
Yeah, ni kweli.
JUX naye anakuwa anakula good, anakula bata sana, good life kama lote.
Sasa hivi. Yaani sasa hivi JUX yuko free, yani amejiachia kabisa, yani hana muda.
Yeah.
Na kuna shabiki mmoja hapo aliuliza kuhusu collab ya Vanessa na JUX.
Yeah.
Akajibu kwamba tayari ipo hiyo ngoma. Na cha kuongeza hapo nadhani kwa sababu amejibu wao ni wameachana, lakini bado ni marafiki, lakini pia ni familia milele.
Yeah.
So nadhani kuna mengine mengi yatakuja. Katika mahusiano kama mapenzi itakuwa hakuna, ila kwenye kazi iwe ni kusaidiana, kwenye shida chochote kile, Vanessa na JUX kila kitu kitakwenda sawa.
Yeah, sure. Wataendelea kama kawaida. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa sababu ni marafiki wazuri, lakini pia ni familia ya milele kwa mujibu wake. So kuna makubwa yanakuja nadhani.
That's right.
Yeah.
Sawa, sasa huyu alimuuliza mwingine why the blue dots, kwa maana kwamba kwa nini kuna kidot cha blue, na akajibu kwamba hiyo ni kwa sababu ya Sudan. Unafahamu Sudan sasa hivi anapitia kwenye machafuko mazito sana, na hii imesababishwa na ukabila pamoja na masuala ya kisiasa yamepeleka wanauana sana huko Sudan, unaelewa?
Yeah, kweli.
So watu wanabakwa, watu wanatekwa na vitu vingine kama hivyo.
Imemgusa naye.
Na yeye Vanessa nadhani kama alikuwa anamfuatilia alikuwa anajaribu kupost sana vitu vingi kuhusiana na Sudani huko, Sudani Kusini by the way, huko ambako yametokea machafuko, na yeye ni miongoni mwa watu ambao pengine wanaiombea sana nchi ya Sudani ipate amani, au sio?
Yeah, imemgusa. That's right.
Yeah. Sasa akaulizwa swali lingine, hili ni swali lile la Team Zari au Team Hamisa.
Timu Hamisa.
Huyu tu alimuuliza Team Zari au Hamisa, Vanessa akasema Team Vanessa.
Yeah, kweli by the way sana timu yake bwana. Lazima asimamie kwake. Hawezi, na kama angesema atamke kwamba ni timu Hamisa au timu Zari.
Yeah. Ingekuwa kubwa watu wangezusha sana.
We mzee, yani hizo povu, yani sipati picha yani. So by the way ni ngumu sana kumuona Vanessa eti Vanessa alivyo na ukubwa wake, unajua zile na mashabiki zake wengi, atamke mimi timu Hamisa timu Zari, haiwezekani.
Yeah. Yeah.
Yani kiukweli nimependa jibu lake kwa sababu yeye pia kuna timu yake na fanbase yake kubwa na mashabiki ambao wanamsupport kila siku yani.
Kabisa. That's right.
Yeah.
So una mtazamo gani kuhusiana na haya yote ambayo ameyajibu Vanessa? Of course ni maswali 10 tu hapa ambayo ameyazungumzia ama kuyajibu. Share kwenye sehemu ya comments na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.